Mawili matatu angalau.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa. Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Amen.
Tangu mwezi wa kwanza kichwa kilikuwa kinanisumbua sana. Haleluya.
Amen.
Kimenisumbua nikawa sina amani, nikaendelea kumwomba Mungu, lakini Jumapili hiyo iliyopita kupitia mtumishi wa Mungu mchungaji aliona waliokuwa wanasumbuliwa na kichwa, kichwa hasa kilikuwa kinawaka moto, na mimi nikawa nimefika hapa mbele. Namshukuru Mungu kwa hilo. Amina.
Amen. Asante sana. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli na mimi namshukuru Mungu, mchungaji, Mungu ambariki. Mimi nina siku nyingi miguu inawaka moto. Kwa hiyo hii Jumapili alisema kichwa, na mimi nikasema kwa ajili ya utukufu wa Bwana, najua hata hii miguu inapona. Kwa hiyo leo kwa kweli namshukuru Mungu, toka hiyo Jumapili miguu haiwaki moto, naendelea vizuri.
Amen. Makofi kwa Bwana Yesu. Amen. Asante sana.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu ni mwema. Haleluya.
Amina.
Mimi ni yule mama mgeni ambaye nimetokea Kagunga, mkoa wa Kigoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuja nikiwa na tatizo, lakini tangu siku ile Jumapili mtumishi wa Mungu alipoita wagonjwa wenye madhaifu, nikafika mahali hapa nikaombewa. Ndugu zangu, Mungu ni mwema, tumtukuze Bwana siku zote. Na ukiangalia katika Zaburi imejaa sifa ya Bwana kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimetoka nyumbani nikiwa na sukari inayoonyesha yani 13.7, lakini nilipofika hapa kwenye maombezi kwenda kuipima ile sukari nimekuta iko kwenye 6.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo lingine ambalo naenda kumshukuru Mungu, nimepimwa uvimbe sehemu zote mbili, mkono wa kushoto na mkono wa kulia. Gharama ilikuwa 40 sehemu za hapa. Hapa ilikuwa 90, lakini sasa imekwenda kuwa 20 tangu nilipoombewa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Namshukuru Mungu. Nikielezea uzuri ambao Bwana amenitendea mahali hapa, tutakesha. Mimi kila siku ilikuwa inafika saa 3 usiku ni mtu wa kulia mpaka saa 8 usiku, miguu yote naweka juu. Mume wangu shida. Hata kwenye mkesha kipindi kingine alikuwa anasema siwezi kuondoka na kuacha mke wangu na hali hii. Namwambia nenda, Bwana ni mwema, utanikuta ni mzima. Lakini tangu siku ile ya Jumapili nilipoombewa, nalala vizuri. Yaani nasikia usingizi mtamu.
Amen.
Hali yangu inaenda kurudi kuwa upya kama nilivyokuwa. Najua hata haya yaliyosalia Bwana atashughulika nayo.
Amen.
Amen.
Asante sana.
Asante. Mungu awabariki na pia muendelee kumwombea mchungaji, ana upako. Na waambieni ukweli, mchungaji wenu ana upako. Na msipomtegemeza kwa maombi, naenda kupiga hatua kwa ajili yake. Mtaona maajabu ambayo Bwana atakuwa anatumika nayo kupitia mimi naenda kumwombea.
Amen.
Mungu awabariki. Amen.
Amen. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Amen. Asante sana. Nilikuwa namtafuta huyu mama tangu siku ile, anasema anaenda, amekuja kwa ajili ya ana shida ya uvimbe. Nilisikia kuna kitu kililiuka ndani yangu, na katika kuomba kama Yesu alivyosema, nilisikia nguvu inanitoka. Kwa hiyo nikasema hivi hakuna kilichofanyika. Hiki nilichosikia nilikuwa nahisi, kumbe Bwana alitenda. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu tena. Amen. Amen. Ndugu zangu, huwa hatubahatishi. Kile tunachozungumza tunakuwa katika maongozi ya Mungu.
Nasikia kuvutwa tena kuzungumza kuhusu nguvu ya madhabahu. Na kama tulivyosema tangu Jumapili, tulizungumza kuhusu madhabahu, tukazungumza sifa ya madhabahu, tukazungumza kazi ya madhabahu, lakini tukazungumza pia kile ambacho Mungu hapendi katika madhabahu yake. Na labda tufungue Biblia zetu sasa katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18, tuone jinsi ambavyo madhabahu ina nguvu. Tulieleza kwa ufupi siku ile kwamba madhabahu lazima iwe na sifa kuu tatu. Moja, lazima iwe na mmiliki wake, lakini mbili, lazima iwe na mtumishi anayetumika katika madhabahu, lakini tatu, lazima awepo anayeunganishwa na madhabahu au anayehudumiwa na madhabahu. Hayo mambo matatu lazima yatokee, vinginevyo mojawapo likikosa, hiyo sio madhabahu halisi. Kama atakosa anayemiliki hiyo madhabahu, hiyo sio madhabahu. Kama atakosa anayetumika kwenye madhabahu, basi hiyo sio madhabahu. Na kama atakosekana anayehudumiwa na madhabahu, hiyo itakuwa sio madhabahu. Lakini nguvu ya madhabahu inategemeana na mahusiano ya wale wanaotumika katika madhabahu. Ili madhabahu iwe na nguvu, lazima hao wanaotumika katika madhabahu wawe wako connected na yeye anayemiliki madhabahu. Weka ka unene kidogo, isieree bwana, hii isieree he, namna hiyo. Unajua wenye sauti ndogo tunatakiwa angalau sauti ikae vizuri. Haleluya! Mshike mkono jirani yako, muulize, hivi uko hapa? Mwambie tulia ili Mungu akuhudumie. Leo tutaendelea kuomba tena ili Mungu afanye kazi katikati yetu. Ili madhabahu iwe na nguvu, lazima wanaotumika katika madhabahu wanaijua madhabahu. Hawachezi katika madhabahu, hawafanyi mchezo, wanashughulika wakijua wanamtumikia mwenye madhabahu. Hawaendi na mbwembwe kwenye madhabahu. Maana yupo anayemiliki na anaiangalia sana madhabahu. Naomba nikukumbushe tena, kitu Mungu anakataa ni kuchanganya madhabahu. Usichanganye madhabahu ya Mungu na ya shetani. Nilikwambia tangu Jumapili, ukitoka tu, ukitoa mguu kwa Mungu, umeenda kwenye madhabahu ya shetani. Sasa Mungu akiona hiyo anachukia sana. Hakuna kitu Mungu anachukia kama hicho. Amesema katika neno lake kwamba nawapatiliza wana maovu ya baba zao. Kwa nini? Kwa sababu amesema usiwe na miungu mingine, yani usiwe na madhabahu nyingine. Na ndio maana tumeimba namwamini, namwamini, namwamini Mwokozi, naamini, naamini neno lake la kweli.
Haleluya. Hebu amini, amini. Ukiamini madhabahu itafanya kazi. Lakini kama hutaiamini haiwezi kufanya kazi. Hata kama kuna moto wa aina gani, kama huwezi kuweka moyo wako hapo, huwezi kupata chochote. Ngoja nikupe mfano. Yesu hajawahi kupungukiwa hata siku moja. Lakini alipoenda hapo, wanasema kwao, mahali ambapo wamemzoea, alipokuwa anahubiri, badala ya kuamini wakashangaa, wakasema, ameyatoa wapi huyu? Huyu kijana huyu, huyu si wa hapa huyu, amekulia hapa, ameyajuaje haya? Mbona ana nguvu? Mbona anashangaza? Badala ya kuamini wakashangaa, na kwa sababu walishangaa, Biblia inasema ya kwamba hakuweza kuponywa yeyote isipokuwa anasema wachache Yesu akawagusa, yani wale alioona wameamini, lakini wengine wote walishangaa, na kwa mshangao wao wakabakia na mshangao. Na ingawa Yesu ni yule yule aliyeponya viwete, aliyeponya vipofu, yeye anayefanya maajabu, aliyemuinua na Lazaro, bado alitoka, hakuna chochote kilichofanyika. Sio kwamba amepungukiwa, wanaopokea ndio hawakuwepo. Kwa hiyo madhabahu inamhudumia mtu anayeamini, anayekubali kupokea. Amen. Tukisoma katika kitabu hicho cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18. Wafalme wa Kwanza, fungua kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake ya 18 mstari wa 27. Nikukumbushe stori ambayo unaifahamu sana, lakini jambo hili likujengee msingi mkubwa katika ibada ya leo. Imeandikwa namna hii, 18:27 inasema, ikawa wakati wa dhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza au ana shughuli au anasafiri au labda amelala, sharti aamshwe. 28 Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na jembe kama ilivyokuwa desturi yao, hata damu ikachuruzika. 29 Ikawa wakati wa dhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia. 30 Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Bwana Yesu na asifiwe. Ni wakati Israeli wameingia wakati mgumu, wamemwacha Bwana, wamegeukia Baali, wamegeukia madhabahu zingine, wamegeukia miungu. Eliya akashikwa na wivu, akaifunga mvua. Ukisoma pale juu anasema mvua isinyeshe mpaka nitakaposema. Mtu wa Mungu ambaye anaijua madhabahu ya kweli, amejiunganisha na mwenye madhabahu, chochote anachokisema Bwana Anatenda. Anasema mvua isinyeshe mpaka nitakaposema. Ni kitu cha ajabu sana. Mvua inatokea huko juu, matone yanadondoka, lakini anasema mimi nina mamlaka, anajijua, nina mamlaka ya kuyaambia matone yasidondoke mpaka nitakaposema. Anasema wewe mvua usinyeshe mpaka nitakaposema. Ni jambo ambalo linatakiwa likujengee uwezo wa kujua ya kwamba wewe sio wa kawaida kama utafuata maelekezo. Amen. Ndipo baada ya pale akajionyesha kwa mfalme Ahabu. Ndipo ulipotokea ushindani wa madhabahu mbili, madhabahu ya Baali na madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa maana ya kwamba tukiwepo hapa wapendwa, tunapaswa kujua ya kwamba tukiwa upande wa Mungu tunamwakilisha Mungu, tukiwa upande wa adui tunamwakilisha adui. Wako walioko upande wa adui wanamleta adui, lakini sisi tukiwepo tunamleta Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kukawa na ushindani wa watumishi wa aina mbili au madhabahu za aina mbili au miungu, au sijui tuseme miungu na Mungu. Kila mmoja ana uhakika kwamba anaabudu sahihi kabisa, lakini Eliya akawa na usahihi. Sikiliza kilichotokea. Akamwambia, sasa kwa kuwa hamuelewi, leteni. Maana kulikuwa na manabii wa Baali, yaani makuhani, watumishi wa madhabahu nyingine wapatao 450. Lakini Eliya alikuwa peke yake. Anawaambia sasa tujenge madhabahu. Ninyi jengeni madhabahu ya Mungu wenu na mimi nitajenga madhabahu ya Mungu wangu, halafu tutoe matoleo. Niliwaambia kwamba hakuna madhabahu bila matoleo. Huwezi kujiunganisha na madhabahu bila matoleo. Ndugu zangu, niombe hiyo ikae kabisa, ikae mpaka kwenye damu. Huwezi kujiunganisha na madhabahu bila matoleo. Hiyo kitu haipo. Na hiyo ni Mungu tu anataka kutesti hali yako, anatesti jinsi unavyompenda. Sio kwamba anataka kula, Mungu hali. Anataka tu kuangalia, je, hivi unamuelewa? Unaona hata sauti hizi tunazotoa, kuna mtu ukimwambia imba anajivuna, anasema.